Siku ya leo, ujumbe wetu wa siku ya leo, mwaka ni mpya bado na tunaendelea, hata Januari haijaisha, tumeendelea kujiandaa kama wale wanaenda riadha ya aina mbalimbali, kujiandaa ili waweze wakamalizia safari na njia nzuri na kuwa na ushindi. Ni hali ya kujiandaa, kujiequip, tuwe na mambo yale yanaweza kutuwezesha kufika mwisho wa safari yetu, hata tena mwisho wa mwaka tukiwa na ushindi, kwa sababu tutarudi mahala hapa vile tuliona, vile tulifanya mwaka uliopita, ati tuna siku ya kumrudishia Mungu wetu shukurani. Na hatuwezi rudisha shukurani kama hatukupitia mambo tukaona tumeshinda. Lazima tuwe na mambo yale, tutajiandaa vizuri, ndiposa wakati wa kurudisha shukurani tuwe na uhakika tumerudisha shukurani, kwa sababu mambo haya na haya tulikuwa nayo kutoka Januari na sasa ni Disemba ama ni mwaka mpya, na sasa tumeona ushindi wake Mungu. Na kwa hivyo kuna mambo yale tunaendelea kujiandaa, kuyajua, kuyafahamu, kuyabeba, na ili ituwezeshe tutakapoenenda katika hiyo miezi 12 tukaweza kujua tutaenenda na njia gani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuko ile hali tu kama mambo mengi vile tumejifunza. Ya kwanza tukasema tusienende bila Mungu. Siku ya kwanza ya kuruka mwaka tulisema tusifuke bila Mungu. Tukifuka bila Mungu tutaangamia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kitu ya kwanza tulibeba Mungu, na ili atuwezeshe kuenenda katika hiyo safari, kwa sababu sisi peke yetu hatutaweza. Sisi na marafiki zetu hatutaweza, lakini tukiwa na Mungu tutaweza kwenda mbali, na tutaweza panda milima, na tutaweza vuka mabonde, kwa sababu tukiwa na yeye tayari tutakuwa washindi. Na ndiposa tunaendelea. Mungu wetu ni mwema, kwa sababu anaendelea kutuequip, kutupe mambo ama maarifa yale yatatuwezesha hatutapotea katika hiyo njia. Hata kama tutapita nyikani, hata kama tutapita katika mito itakayotuzamisha na tuonekane kama tutakufa, sisi tuna maarifa yale tutabeba. Hata kama tutapatana na mambo gani, mwisho wa mwaka tutakuwa na mambo ya kupigania hapa mbele, tukitaka kutoa ushindi wake Bwana. Yale tumejionea, hutasema nilikuwa ninaonaga kwa fulani ama kwa jamii fulani. Sasa itakuwa ni wewe na familia yako unakimbia mahara hapa na kusema kwa kweli Mungu ameandamana pamoja nami, Mungu amekuwa wa upande wangu, na isipokuwa ni Mungu maadui wangenimeza nikiwa uhai. Na kwa hivyo ni kwa vile ulikaa na ile njia inayostahili. Na moja ya hayo ni katika ujumbe huu wa siku ya leo unaosema ya kwamba vita sio vyetu, vita sio yetu, vita sio yako. Bwana apewe sifa. Kwa sababu kuna kitu hatutaepuka tukiwa dunia hii. Yesu akienda alisema katika dunia kuna mambo mengi, na kwa sababu tuko katika hii dunia lazima tujipange, lazima tuelewe mambo kadhaa. Tutaenenda na njia gani? Kwa sababu tayari tulitabiriwa tukiwa katika dunia shida lazima tupatane nazo, lakini tukipatana nazo Mungu wetu ni wa huruma, kwa sababu sisi ni wana wake, watoto wake. Anaendelea kutuambia hata kama tuko katika hiyo dunia, dunia iko na mashida mbalimbali, mashida hatutaepuka, ili tuweze kupata ushindi, na ili tutakaposhinda tutajua ya kwamba mwisho wa mwaka tutamshukuru Mungu tukiwa na ujasiri, kwa sababu ametutendea, kwa sababu hakika tumemuona. Jambo ile ningeweza kuomba kanisa, hebu tumjaribu Mungu, hebu tuandamane na vile anasema, hebu tumjaribu na tuone ya kwamba Katika mwisho wa mwaka, kwa hakika hutaambiwa na mtu, utakuwa already convinced ati ya kwamba ni Mungu amekutendea. Safari umetembea, ni Mungu amekutendea. Wewe hungeweza, maarifa yako haingekuwezesha na hata elimu yako haingekusaidia. Lakini mahala hapa kuna yule Mungu anatuambia vita sio vyetu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mwaka huu tunapoendelea naye, tunajua ya kwamba vita vile tutakutana nazo inakuwa rat kwanza. Headline, vita sio yako. Bwana apewe sifa. Vita ile utakutana na uonage kama Habakuku, ati maneno zimeandikika mbele yako ati ya kwamba vita sio yangu, vita sio vya kanisa. Mungu hata za kanisa ni yeye atapiga. Kama kutakuwa hata vita za kanisa, Mungu atazipiga, atapigana. Na kwa hivyo tutamwachia Mungu, ndivyo anatuambia. Mtu akikwambia hii ni yake sio yako, wewe utakuwa na shughuli gani ya kuishughulikia? Kwa hivyo tumeambiwa ya kwamba vita, ujumbe wetu, vita sio vyetu. Kwa hivyo ukae chini vizuri, urelax, usikie vizuri jinsi anavyosema. Ni kwa nini wewe hutajipigania? Ni kwa nini vita hutazishughulikia? Chako tu ni kumfahamisha. If you are to do anything, ni kumfahamisha. Hapa Bwana pako hivi, na hii mambo ni yako. Mimi ningetaka sana tutoke hali ya kujitetea, kujipigania. Hebu sisi turudishe mafikira zetu na mioyo yetu, tui sacrifice kwa Mungu, na ili tuweze kuandamana na yeye, na ili tunapompatia shida zetu, kwa hakika atajua wewe hukuwaji umeenda kujisaidia wakati mwingine, na wakati mwingine unamgoja akusaidie. Tukuwe na uamuzi mzuri. Tunataka kushughulikiwa na nani? Ni mwenye amesema vita sio vyetu, ama ni sisi na mafikira zetu tuone ya kwamba tunaweza panga kitu na tujitetee, tujipangie na tujipiganie, ama tutamgoja huyu Mungu? Na tunajua kwa hakika huyu Mungu anasema yeye si mdanganyifu. Wakati wote tunapo nena neno la Mungu, tunaweka hiyo mawazo. Mwenye anatuongeresha anasema yeye si mdanganyifu, na kwa hivyo hakuna siku yeye atatudanganya. Na kwa hivyo akisema vita atatupigania, vita sio vyetu, kwa hakika atatupigania. Na tujue vita ni za kila aina. Vita za ukosefu wa pesa ni vita tu, kwa sababu zinadhuru moyo wako. Vita za maugonjwa ya mili yetu, vita ni za aina nyingi. Vita hata chuki za jamii na mambo mengi. Vita za kudharauliwa, vita katika ndoa yako, hizo zote ni vita. Vita ni za aina nyingi. Vita za njaa, vita za ufukara, mambo hayo yote ni vita tu. Kwa hivyo katika vita vyote tunaambiwa, kwa sababu hakusema ni vita za kupigana na mikono na mikono. Hapana, amesema vita vyote, vita za aina zote ni yeye anatupigania. Na kwa hivyo tutaona neno lake katika Second Chronicles 20 mstari wa 20 kuanzia 15. Bwana apewe sifa. Huyu ni Mungu mwema, mzuri sana. Ni Mungu anayetujali. Tukikaa ndani yake, kwa hakika sisi tutakuwa na faida. Tusome. Akasema, sikilizeni enyi Yuda wote nanyi vyote mkaao Yerusalemu, nawe mfalme Yehoshafati, hili ndilo Bwana asemalo kwenu: msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya jeshi hili kubwa, kwa maana vita hivi si vyenu, bali ni vya Mungu. Bwana apewe sifa. Vita sio vyetu, Ni za Mungu. Na tuone hapo ni Jehova amesema. Twende mstari wa 17. Turuke twende 17. Hamtahitaji kupigana vita hivi. Kaeni kwenye nafasi zenu, simameni imara na mkaona wokovu Bwana atakao wapatia. Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni mwende mkawakabili, naye Bwana atakuwa pamoja nanyi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mesikia neno la Mungu. Ati ya kwanza hiyo 15 inanifurahisha. Ati ni Mungu anasema. Anaambia Yuda na Yerusalemu. Sasa inaambia wana Elementaita katika hii kanisa. Anasema ya kwamba vita sio vyetu, vita ni za Mungu. Bwana apewe sifa. Sio imeeleweka vizuri? Unapoenda kujipigania vita, si utajua umepita mpaka, si utajua hutendi kulingana na mapenzi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu alijua lazima tupatane, kama hakungekuwa na vita ungekuwa uzipate, hangekuwa naongea mambo ya vita. Lakini alijua lazima tutapatana na vita mbalimbali, vita za uchungu, vita za aina mbalimbali, vita unasikia ya kwamba katika hali yako venye unasikia ama uchungu unayopitia, unasikia ya kwamba ni kuchukua upanga na ukimbie ukaufanyishe kazi. Lakini neno la Mungu linakukanya, linasema ya kwamba wewe ukifanya hivyo, ujue ya kwamba kama wewe ni umeokoka, hiyo sio kazi yako, kwa sababu anapigania waliookoka, watoto wake. Bwana apewe sifa. Ndio anakuambia vita zako zinakuaga zake Mungu. Bwana apewe sifa. Nikafurahia hiyo neno sana, kusikia ya kwamba anasema ati neno ni la, ya kwamba vita ni ya Mungu. Usishughulike na hiyo vita dada unapitia. Usishughulike na vita dada ndugu unayopitia. Vijana wetu, vita mnazopitia, msishughulike nazo. Wewe huwezi kujipigania. Vita zako tu ni kidogo. Utafanya tu kwa kiasi kidogo na hata hautafaulu. Ni kwa sababu vita sio zako. Na Mungu akisema sio zako, amini si zako, umuachie. Bwana apewe sifa. Umuachie na ili azipigane. Mnajua vita vile Mungu wetu anapigana. Alipigania wana wa Israeli walipokuwa wamefuatwa na adui zao, na walipofika wakakuta mto na ziwa, na sasa wakaona wataangamia mahala pale. Tunataka tujikumbushe jinsi Mungu wetu anaweza pigana. Bwana apewe sifa. Njia zake hakuna mwanadamu anaweza. Na wakati ule walikuwa wamekimbishwa, wakaona jeshi ile ni kubwa sana, na wakalilia Musa na wakaongea mambo mengi. Lakini nataka kusema mambo ya vita za Mungu, vile anaweza pigana. Aliambia Musa tu akachukue ule kijiti akawekelea kwa maji na kukawa na barabara. Nani mmoja wetu angefanya hivyo? Nani mmoja kati wetu angeweza kupigana vita za aina hiyo? Na wale wana Israeli wakaweza kupita. Na huyu Mungu tu na miujiza yake ama jinsi anavyoweza kupigana vita, walipovuka pandi hile, nao wana wa jeshi lile adui zao wakaona ya kwamba hata hii nafasi ni kubwa, tutaenda mbio na tutawafikia na tuwamalize. Walipokuwa wamekimbia katika ile barabara, katika katikati la ziwa, Mungu wetu akarudisha maji na wakaangamia wote. Bwana apewe sifa. Alipoona wameingia wote, Wakafika katikati wa ziwa, Mungu wetu akarudisha barabara maji na wakaweza kuangamia. Bwana apewe sifa. Hii ni ya kutupa moyo ama wa kutuambia tusijipiganie. Mwenye kupigana techniques zake ni kali sana. Kukushughulikia upate wokovu wako ni dakika na nukta moja, hata iwezi isha, kwa sababu ungeona lile jeshi, ungeona wale wana wa Israeli, na within no time waliokolewa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hebu tulete mioyo yetu kwa Mungu na tukae kama tumemwamini, na tukae kama tumeleta mizigo yote kwake, na ili aweze kutupigania. Vita sio vyetu, ati vita ni za Mungu. Hiyo ikanifurahisha sana. Ati kama ni za Mungu hata hataki tupigane pamoja na yeye, ati kuja tusaidiane. Hapana. Alisema ya kwamba vita wewe sio vyako, vita ni za Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo unapoona mambo yamekulemea, ujue Mungu ndio ataishughulikia, na jinsi atakayoshughulikia yeye peke yake ndio anajua atatumia style gani kushughulikia na ili ukapata wokovu wako. Bwana apewe sifa. Ama ukapata chochote unachohitaji. Kwa hivyo tukae ndani yake. Hebu tunyamaze kimya. Hebu tumungoje Mungu na ili aweze kutushughulikia. Kwa hivyo mwaka huu tunaona ya kwamba Mungu ametuarifu ya kwamba vita sio vyetu. Na ninaomba nikiwa ndani ya Mungu tusijishughulikie katika vita zile tutakutana nazo, kwa sababu safari bado ni refu. Safari bado iko mbele zetu, na Mungu ataendelea kutupa uhai. Na lazima tukutane na mambo, kwa sababu sisi si tofauti na Yesu aliyekuwa mwana wa Mungu na akawa hii dunia na akapatana na mengi, kudharauliwa, kusengenywa, hata kutupiwa mate, hata kupigwa, na wewe ni nani? Kwa hivyo jitie moyo ati ya kwamba hata kama utapatana na yapi, Mungu wetu ako pamoja na yeye, kama vile alikuwa na mwanawe Yesu Kristo. Ye hata wewe ako pamoja na wewe. Ndiposa anaendelea kukutuliza, mtoto wangu, vita sio zako, vita uniachie, vita ni zangu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuendelee kumtumainia huyu Mungu, tuendelee kumpenda, tuendelee kufanya kazi yake, na tumngoje yeye peke yake, na ili atupiganie vita. Yangu tu ningeomba kama Mungu atatusaidia na atusaidie, tuachane na dhambi. Dhambi ndiyo itafanya tusipiganiwe. Bwana apewe sifa. Kwa sababu tukiwa na dhambi, tukichanganya maisha yetu na dhambi, kwa kweli hatutapiganiwa. Wewe ndio utaona kama hakuna Mungu aliyesema hivyo, kwa sababu utang'eng'ana na mambo zako, vita utang'eng'ana nazo. Ni kwa nini? Kwa sababu tayari umetoka katika njia zake, na sasa wewe umeenda kupambana na dunia na shetani na mambo zake. Na kwa hivyo tukiachana na dhambi, hayo mambo yatakuwa yetu. Na tujue Mungu si mdanganyifu. Na jambo lingine tujue ya kwamba Mungu jicho lake halilali na halisinzii. Bwana apewe sifa. Ati ya kwamba anaona katika mioyo yetu, anaona hata anasema, hata wakati tunaponena anakuaga chochote tunaenda kunena, anakuaga anaijua hata kabla hatujatoa. Kwa hivyo ni kusema nini? Tumuogope Mungu, tusimuogope mwanadamu, na ili tuwe na faida. Tutakapokuwa katika njia za Mungu, tumeachana na dhambi, mambo yetu itakuwa sawa, mambo yetu tutapiganiwa katika jina la Yesu. Tutasoma neno lingine la kututia moyo katika Kutoka 14, tuanze 13 na 14.
Kutoka Exodus 13 for Exodus 14 13 to 14. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ni Mungu mwema, sisi hatutapotea kwa sababu anatufahamisha jinsi tunavyotakiwa kukaa na ili tuweze kuenenda na zile njia nzuri. Tutasoma. Mose akawajibu Waisraeli, msiogope, simameni imara, nanyi mtaona wokovu Bwana atakao wapatia leo. Hao wa Misri mnaowaona leo, kamwe hamtawaona tena. Bwana apewe sifa. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mnatakiwa kutulia tu. Bwana apewe sifa. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mnatakiwa kutulia tu. Bwana apewe sifa. Nashukuru Mungu kwa sababu hatukupewa kazi. Hatukupewa kazi ya kutafuta mapanga, vitu vya vita. Hatukuambiwa tukatafute hizo, tukanoe mapanga, hapana. Tumeambiwa sisi tutulie tu, yeye atatupigania. Bwana apewe sifa. Ni kwa nini tushughulike mambo hayo? Ni kwa nini ujipe hofu? Na Mungu mwenyewe anasema atatukushughulikia. Situmuachie. Na kwa kweli kwa wakati, kama alivyofanyia Wanaisraeli, hawakukufa, hawakuangamia, aliwaokoa. Ujue ya kwamba hata nawe, hata nami, katika hiyo shida niko na wewe. Mungu wetu anaenda kututoa mahara pale. Anaenda kufanya njia pasipo na njia. Anaenda kuchimbua visima katika maishani mwetu. Kwa hivyo vita za kukosa pesa, za kukosa mabiashara, kukosa afya, hiyo Mungu ataishughulikia. Kwa sababu yeye anasema hata atachimbua visima. Tunyamaze, tutulie tu. Vita atatupigania. Bwana apewe sifa. Vita za school fees, vita hizo anasema tutulie tu, atatupigania. Bwana apewe sifa. Anasema yeye ndiye atatupigania. Yeye atajua atafanya nini, na ili karo ikapatikana miaka 4, ikapatikana miaka 8 ya mtoto, ikapatikana katika afya yako. Itapatikana aje? Hata kama imedhorofika, Mungu wetu ana jawabu. Hata kama maisha imeenda aje, hata kama maisha yako imeenda aje, Mungu wetu anasema atakupigania. Bwana apewe sifa. Na akisema atakupigania, yeye tumesema si kama mwanadamu. Na akasema na ebu dunia yote ikiwe danganyifu, lakini yeye hatawahi danganya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo vita tumuachie. Yeye ndiye jemedari. Jemedari wa vita, jemedari wa majemedari. Bwana apewe sifa. Ati yeye hakuna vita inayomshinda. Hajawahi sikika kuna vita alipigana ikamshinda akaserenda. Ingekuwa imeandikika. Vita za aina fulani Mungu hawezagi. Lakini katika Biblia hakuna pahali hapajakuwa na ushindi. Hata kama vita na dhiki zilikuwa za aina gani, tayari palipatikana ushindi. Kwa sababu pahali Mungu aendapo, hapo tayari mambo huwa yanabadilika na mambo inakuwa nzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu anasema katika hali zote yeye atatupigania. Yeye atatuandalia mambo mazuri. Yeye atatutuliza. Kama ni kilio kimejaa moyoni mwako, hata kama ni kilio kimekaa miaka ngapi, siku moja asubuhi na mapema anasema leo ushindi wako utapatikana na leo yako itafika, na hayo mambo yote yaweze kufika mwisho. Ndio anaambia wana Israeli, hebu mnyamaze, mtaona vile Mungu atawapigania, muone vile Mungu atafanya. Siku ya leo pengine ni wewe ni kama wana Israeli, hawakuwa na uhakika wataweza fanya, kama huyo Mungu anaweza fanya hivyo. Lakini siku ya leo, kulingana na vile walifanyiwa, jua hata wewe siku ya leo shida zako zinaenda kushughulikiwa. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu mwaka huu ni mwaka mzuri, ni mwaka wa mafanikio, ni mwaka tunaenda kufika to our destinies, kwa sababu Mungu wetu ako katika utawala. Mungu wetu anaenda kutubadilishia majina. Hata kama jina lako limeharibiwa kiasi gani, hata kama umeitwa majina mangapi, hata kama umesengenywa mambo mangapi, hiyo isikujalishe. Kutoka sasa ujue ya kwamba vita hiyo sio yako. Hebu yarudishe yale mambo yote umesikia, yale mambo yote umekutana nayo ya kukushusha moyo, hebu yarudishe nyuma na ujue ya kwamba vita hizo Mungu anazijua kuzipigana. Bwana apewe sifa. Usijilipishie, hutaweza. Ukijilipishia hutampa Mungu nafasi ili yeye aweze kufanya kazi yake. Bwana apewe sifa. Kama wana wa Israeli waliona kwanza au watupe mikono waseme wakajitetee wakajifanyie, wangeangamizwa na wale adui zao. Lakini walipo Musa, kwa sababu kulikuwa na mmoja alikuwa na imani ati ya kwamba vita si za wana wa Israeli, ni vile hawakujua, hawakufahamu. Na ninashukuru Mungu kwa sababu wakati huu kama kanisa sisi tutaelewa na tumeelewa vita sio vyetu, vita ni za Mungu, na yeye ndio amekufikisha mahala hapa. Na kama sio Mungu, adui wangekumeza ukiwa uhai. Ameishi kupigana vita vyetu, na hata hizi zile tunaona na zile hatuoni, kwa sababu wakati ule tulikuwa tumelala, hatujui alipigana vita za aina gani. Na ili uweze kurudishiwa pumzi yako, ukaamka, akakurudishia amani. Bwana apewe sifa. Ni kama hungekuwa na amani ukiamka, hungekuwa mahala hapa, ungekuwa umeshushika, ungekuwa ni yale umekutana nayo, kwa sababu imekukosesha amani. Bwana apewe sifa. Pengine ungekuwa mahara kama hata hatuwezi elezea vile huyu Mungu anapigana vita zenye hata hatuoni nyingi sana, na hata zile tunaona tumuachie na ili azipigane. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu tukimwachia vita azipigane, tutakuwa washindi, kwa sababu yeye ni Mungu asiyechelewa, ni Mungu wa kila masaa na kila dakika. Mimi ombi langu ni tuachane na dhambi, kwa sababu hiyo tu ndio itatufanya Mungu wetu tukamuita na asiitike. Akapindua uso wake, akapindulia kanisa uso wake, ni kwa sababu ya dhambi. Rati tu tungekuwa tujue tuachane na dhambi za kila aina, na ili tunapokuja mahali kama hapa, hata ukiwa nyumbani, hata ukiwa na jambo lako, ukimuita Mungu aweze kusikia. Lakini tutakutana na uso wa Mungu tukiachana na dhambi. Tusikie ya kwamba dhambi haitakuwa sehemu yetu, itakuwa kitu past tense, kitu haitapatikana katika maisha yetu. Bwana apewe sifa. Tusome neno lingine katika Joshua 1. Katika Yoshua 1 mstari wa 9. Tuendelee kusikia ya kwamba tayari tumetayarishiwa mwaka huu. Tuwe na mambo yale yatatuwezesha kuenenda katika safari bila kuogopa. Kwa sababu hata kama ni mlima utapatana nao, mlima mkubwa sana, na ukaona ukiutazama ukaona hata uoni mwisho wa huyo mlima, neno la Mungu tu litakukujia ya kwamba vita sio zako. Hata kama hiyo vita imepanda kama mlima gani, vita sio zako, vita ni za Mungu. Unarudi tu kwa ile neno, Unalisoma na unasema ya kwamba si ni wewe Mungu umesema vita sio zangu, na kwa hivyo nimekuachia. Aina hii, jinsi utakavyopigana hiyo vita, hata mimi siwezi elewa, lakini chenye ninajua vita utazipigana Mungu wangu. Vita unajua kuzipigana. Vita wewe huwa unashinda katika jina la Yesu. Na hebu tusome hiyo fasi la 9. Je, si ni mimi niliyekuamuru? Hiyo ni swali. Uwe hodari na shujaa, usihofu wala usivunjike moyo, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakuwa pamoja nawe kokote uendako. Bwana apewe sifa. Hapa tunaulizwa swali kama tumesikia. Nani hajasikia ati vita ni za Mungu? Hiyo ndio swali tunaendelea kuulizwa. Je, si ni mimi nimewaamuru? Tena ni kuwa commanded. Unaambiwa vita usizipigane kwa sababu ni za Mungu. Na nazidi kukwambia kama vile tunaambiaga watoto wetu. Si nimekuambia hivi sitaki. Si nimekuambia. Hivyo ndivyo tunaambiwa na Mungu wetu. Kwa hivyo tutakapokuwa tunajisumbua na vita za aina hii, tujue tunamkosea Mungu. Tunataka kuchukua sehemu yake na yeye ako tayari kusimama pamoja nasi. Anatuambia uwe hodari na shujaa. Bwana apewe sifa. Usihofu wala usivunjike moyo, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakuwa pamoja nawe kokote uendako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo popote unapoingia, chochote utakachopatana naye, shida ile utapatana, uchungu ule utapatana nao katika maishani mwako, jua ya kwamba Mungu wetu anakuambia ukuwe hodari na shujaa, kwa sababu ako nyuma yako, ako amekuzunguka akikupigania. Nani kama wewe? Umependeka kiasi hiyo. Mtoto yatima, nani kama wewe? Mungu wetu amekuzunguka hivyo, anakuambia uwe hodari na shujaa. Ni kwa sababu vita zako, wanaokudharau, wanaokusema, wanaokudhihaki, Mungu wetu atawashughulikia. Na mnaona jinsi anavyoshughulikia wa adui wa Israeli, waliangamia wote. Lakini ombi letu kama ni maadui, Mungu wetu awaokoe. Ombi letu si waangamie, ni Mungu asikie tu huruma, wakuje wakuwe wa upande wao wake. Kwa hivyo tunaachia Mungu vita vyetu, na sisi jinsi anasema ametuamuru. Sasa hapa mzazi amekuja na ndiye Mungu wetu. Mzazi ni Mungu wetu, na amekuja. Sisi vile tumeketi hapa, anatuambia si ni mimi nimewaamuru, msiogope na msifadhaike mioyoni mwenyu, na msipigane vita. Vita sio zenyu, mkimie tu, muone vile nitawashughulikia. Maadui mnaowaona leo hamtawaona tena, ni kwa sababu nitafanya hiyo kazi yote, na jinsi nitakavyoifanya nyinyi wote hakuna awezaye, hamtajua nitapita njia gani. Siku moja Mungu wetu akipigania wana wa Israeli aliweza kuua wana wa mfalme wote, watoto wote wa wana Egypt wote, wa adui zao. Watoto wote wa kwanza waliweza kuuawa. Na jinsi Mungu wetu alivyotumia njia, ilikuwa njia hatari sana, kwa sababu aliambia Wanaisraeli wakachinja kondoo wakaweka damu katika milango zao, na walipokuwa ndiposa atakapokuwa akipita kuwalipishia kisasi, kuwalipishia kwa adui zao, aweze kujua hiyo nyumba bila damu ni adui ya wana wa Israeli, na venye anataka kufanya ndio afanye huko. Na ndivyo kulienda. Watoto wao wote wa kwanza vijana waliweza kuuliwa, watoto wote.
Na asubuhi kilio kilisikika kikuu sana katika wana hao adui wa Israeli. Na wana wa Israeli wakaona wokovu wao. Bwana apewe sifa. Tunataka kuona ukuu wa Mungu huu, jinsi anaweza kukushughulikia. Haitajalisha njia ile atapita, haitajalisha atatumia nini, haitajalisha njia ile atatumia, na ili wewe upate kutulia katika moyo wako, na ili uweze kufurahi, na ili kilio chako kifike kikomo, na ili watoto wako wasome. Kwa hivyo ama upate pahali pa kuishi, ama chochote unachohitaji. Njia zile Mungu wetu anaweza pita ni njia za ajabu. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo hebu sisi tukataane na dhambi, na ili aweze kutupigania, kwa sababu yeye hatapigania mtu aliye na dhambi. Mtu anataka ushirikiano na shetani. Yeye anataka mtu mtakatifu, anataka mtu wa kumgoja, anataka mtu anamlilia kwa kweli na roho, na ili aweze kuona ushindi wake Mungu. Bwana apewe sifa. Na yale yote tunatamani na yale yote tumepanga mwaka huu tutaweza kuipata tukikaa njia zake. Fedha na dhahabu anasema siko mikononi mwake. Nikafurahishwa na Mungu na njia kuu sana, na nikaona kama sijawahi sikia ukuu wa Bwana uko kiasi gani. Ati Mungu ni Mungu mkuu. Pengine wewe umedunisha Mungu huyu. Mungu mwenye wewe unamwabudu, sijui unamchukua ni kiasi kigani, uwezo wake ni uko kiasi kigani. Lakini Mungu huu, malaika, maserafi, wazee 24 wanazunguka wakisema yeye tu ndio mtakatifu. Ni kwa sababu yeye ati ameumba mbingu na ameumba chini duniani, na tena vyovyote vilioko dunia hii, viumbe vyote zilio na uhai, zote ni yeye ameziumba, na zote zinamsujudu. Nani kama huyo? Bwana apewe sifa. Si huyo ni zaidi, kwa sababu si kama rais wetu wa leo ama viongozi wetu. Yeye hawezi linganishwa na kitu chochote. Yeye ni Mungu mkuu. Yeye ni Mungu asiye toshanishwa wala kulinganishwa na kitu chochote. Na kwa hivyo tutakapojua Mungu mwenye tunayemfuata, Mungu mwenye tunasema ako ndani yetu, mwenye anasema tuwe ndani yake, naye awe ndani yetu, na chochote tuombacho yeye atatupa. Bwana apewe sifa. Ni yeye jana, leo na hata milele. Na kwa hivyo ataishi kuwa Mungu, ataishi kuwa wa upande wetu tutakapokaa katika ndani yake. Bwana apewe sifa. Tukimalizia, tutasoma neno katika First Peter. First Peter 1. Hata ndugu yetu pastor alikuwa anasema ya First Peter, nikasema wo, anaenda kwa neno langu anasema First Peter 1, na mimi niko tu hapo, ujumbe ulikuwa hapo. Nikasema kweli Mungu unatuelekeza na njia zako. First Peter 1, First Peter 1 mstari wa 7. Ili tuweze kuwa na ufahamu. Neno la Mungu linasema watu wa Mungu wanapotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Na tutakapopata maarifa ya kutosha, kwa hakika sisi tutaweza kuface dunia hii. Kama tunavyoambiwa tuenende na ujasiri na ushujaa. Na si ushujaa kwa sababu unaweza kupigana vita na mikono yako ama na nguvu zako. Unaenda na ushujaa kwa sababu una Yesu mwana wa Mungu ndani ya maisha yako, ndani ya roho yako, na yeye ni mshindi wa washindi. Bwana apewe sifa. Hebu na tusome Maana Mungu hakutupa roho pole. First Peter 1 mstari wa 7. Ili tukaweze kujua faida ya kuachia Mungu akapigana vita zetu. Tuna faida kubwa sana. Ili tukaachia Mungu, tukiachia Mungu vita azipigane, hakika tuna faida kubwa sana baada ya kufanya hivyo. Haya yamewanjia ili kwamba imani yenu iliyo ya dhamana kuliko dhahabu ipoteayo, ingawa hujaribiwa kwa moto, ionekane kuwa halisi na imaliziae katika sifa, utukufu na heshima wakati Yesu Kristo atadhihirishwa. Bwana apewe sifa. Maũndũ maya mokĩte nĩgetha wĩtĩkio wanyu woneke nĩ wa goro mũno gũkĩra thahabu ĩrĩa ĩtheraga ona yakorwo ĩtheragio na mwaki, ningĩ ũmenyeke atĩ nĩ wa ma na atĩ nĩũkarehe ũgoci na riri na gĩtĩo hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo akaguũranĩrio. Bwana apewe sifa. Ati majaribu haya yote, vita hivyo vyote tumekutana nazo, sio za bure tu, zinataka hata kuonyeshana wokovu wako jinsi ulivyo wa dhamana, kwa sababu wewe hutapigana na mtu yeyote. Na katika hiyo hali ukiachia Mungu akapigana vita zako, yeye ataonyeshana utaonekana wewe wokovu wako ni wa dhamana, na ni wa dhamana kuliko hata ile dhahabu inapitishiwa katika motoni. Ni kwa sababu wewe mwishowe italete utukufu kwa Mungu siku za mwisho atakapodhihirishwa. Si unaona si kitu kidogo hata hiyo kupitia na kumwachia Mungu hali ya kupigania, mwishowe utakuwa na faida. Wa kwanza, wokovu wako umejaribiwa na ukaonekana kwa hakika wokovu wako ni wa maana sana. Wokovu wako umeutunza vizuri, kwa sababu hujauchanganya na vitu zingine na kujipigania na kujiurishia na kurudishiana maneno yasiyofaa. Mtu wanadani, situmuweke tayari, situwache roho zetu zisikuwe na madoadoa, madoadoa ya uchafu yenye itamzuia Mungu wetu kutenda jinsi anavyopenda juu ya maisha yako. Haya mambo anayoahidi aweze kukutimizia ni kwa sababu yeye ni mwaminifu na anaenda kututendea. Bwana Yesu apewe sifa. Nina uhakika Mungu atawatendea na ninajua atawatendea, ni kwa sababu nyinyi mtakaa kulingana na mapenzi ya Mungu na mumeamua kumfuata. Na siku sio mbali tutaimba wimbo za shukurani mahala hapa tukimshukuru huyu Mungu. Na ninaomba kama tulivyofanya mwaka uliopita tukiwa mbele za Mungu, tukakuja mahala hapa tukarudishia Mungu wetu shukurani. Nina imani hata mwaka huu tukimalizia, kwa hakika tutarudisha shukurani za ajabu. Ni kwa sababu kila mtu atakuwa na jambo la kusema na kumshukuru Mungu katika kinywa chake. Bwana Yesu apewe sifa. Mbarikiwe na mtendewe mema na Mwenyezi Mungu. Tutainuka juu na tuimbe chorus ya kwamba anaweza, anaweza, ama utuwekee yeyote, na ili Baba tuweze kuimba hiyo chorus, hiyo worship, na ili tuende mbele zake Mungu, na tusisahau kumwambia Mungu tumempatia vita vyetu. Tuko katika mwaka mpya na hata hatujui vita ni za aina gani tutakazopatana nazo, lakini tunataka kumpatia in advance na tunataka kumrudishia shukurani kwa sababu vita ni yeye atapigana, na tutamrudishia shukurani tena ni kwa sababu ametutoa mzigo wa vita akauchukua hapa Januari akatupigania. Amechukua mambo yetu yote yale shetani angezuia Yasitimie katika.